Wewe simama wewe.
Poa.
Kama kawaida.
Alhamdulillah.
Kuinua mashabiki ile maana yake nini ile kaka?
Bado kazi ndo kwanza imeanza. Wao unajua ni mashabiki, ni wachezaji wa 12 kwenye uwanja. Kwa hiyo tunawanyanyua kwa sababu support yao ndio kitu muhimu sana katika michezo yetu yote.
Na ile kuweka hivi mkono kwenye sikio.
Siwasikii bado, yani kazi itaendelea bado.
Kazi itaendelea. Sawa, turudi sasa. Kabla ya kuingia mwalimu alikuita, kuna maelekezo alikupatia, ukaenda uwanjani. Ndio hiko hiko ambacho alikuelekeza kwenda kukifanyia kazi, na nini ambacho alikuelekeza?
Yes, ndio hicho hicho. Nampenda mwalimu wetu, anataka ubunifu. Kwa hiyo kama mchezaji ambaye unajiamini, unaweza kutengeneza ubunifu ili upatie timu kitu, ndo anavyopenda, lakini kaniingiza kwa ajili ya maelekezo. Kwa hiyo nimeenda kufanya kile kitu ambacho yeye anakitaka.
Ukiangalia namna mechi ilivyokuwa wakati kabla haujaingia, lakini na muda wote ambao wewe ulicheza, unaweza ukazungumzia dakika zote.
Mechi ilikuwa nzuri. Nadhani kwa sasa hivi Simba ya sasa hivi kila mchezaji anocheza ni hatari, alokuwa yuko nje ni hatari. Yaani kwa ujumla Simba ina kikosi kipana. Maana kikosi kipana kama ile. Watu walikuwa nje wanaangalia mchezo lakini wamepata nafasi ya kuingia na wote walioingia wameenda kufunga. Kwa hiyo inaonyesha kuwa kila anokaa benchi sio kwamba hawezi kuanza, anaweza, lakini mipango ya mwalimu inataka ianze na mtu huyu aje huyu nyuma yake.
Hebu tuambie wakati wa lile goli nini ambacho ulikuwa unawaza, kwa sababu ni goli la kitaalamu, wengine wanaweza kaita bao la kideoni, kila mtu anaweza akaliita yeye anavyojisikia, kwa sababu ni bao zuri.
Sehemu kama zile ukishafika sehemu kama zile haihitaji kutumia nguvu, inahitaji kutumia akili tu. Kwa hiyo nimeshusha mpira, nimeona nafasi ya kukevu, nikakevu.
Sawa, umefunga bao kwenye uwanja tuseme uwanja wako au uwanja ambao ulikuwa unafanyia mazoezi pengine msimu uliopita, wakati huko kana KMC, pengine hilo imekupa confidence ya wewe kucheza vizuri leo hii hapa.
Yes, umenipa confidence pia hata hivyo kwa sababu tumekuja kwa ajili ya ushindi, hatujaja kwa ajili ya kucheza vizuri. Kucheza vizuri inakuja kutokea mchezaji tu uwanjani. Lakini tumetoka kempu, tumekaa kambini kwa sababu ya kushinda huu mchezo. Alhamdulillah tumeshinda magoli.
Umeona mashabiki walivyokuwa wanafanya kwa ajili yako?
Yes, nimewaona.
Walikuwa wanafanyaje?
Wanaita Awesu.
Wanaita he? Awe, unajua maana yake ni nini ile?
Yes.
Maana yake ni nini?
Kunimoralisha. Yes.
Unafikiri wanategemea makubwa zaidi kutoka kwako zaidi ya hichi ambacho umekifanya leo?
So wanafikiri wategemee makubwa kutoka kwangu msimu huu inshallah.
Asante sana.
Asante sana.